Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu tena Tanzania.
Asante sana ndugu yangu.
Kwanza safari ilikuwaje kutoka Ghana, Kumasi kule mpaka unafika Tanzania?
Safari ilikuwa nzuri tu, namshukuru Mwenyezi Mungu, kama ambavyo tulisafiri salama wakati wa kwenda, ndivyo imekuwa hivyo pia kwenye wakati wa kurudi. Ghana kutokana na jiografia ya Afrika unaweza ukapaona karibu kwenye ramani tu, lakini ukianza safari ya kwenda panakuwa mbali. Kutoka hapa mpaka Ethiopia, Ethiopia mna connect ndege mpaka Accra, Accra mna connect ndege nyingine mpaka Kumasi.
Accra, Kumasi.
Maana yake go and time mnapanda ndege mara sita. Kwa hiyo ni safari ndefu kidogo. Kwa hiyo ukifika salama nyumbani kama hivyo, unamshukuru Mwenyezi Mungu na unajipanga na mengine.
Alama mbili katika grupu D si haba. Umetoa sare dhidi ya Medeama ugenini. Tujalie kidogo ulikuwepo, mchezo ulikuwa vipi, lakini hali nzima pia ya kikosi ilikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mchezo mzuri wenye ushindani wake. Tulikwenda away, Medeama wakiwa na confidence kubwa baada ya kupata matokeo dhidi ya Belouizdad, wakaamini pia nafasi ya wao kuimaliza shughuli pale. Lakini pia sisi tuliondoka hapa tukiwa tumepata sare nyumbani dhidi ya Ahly, kwa tukaenda pale Kumasi tukiamini pia ni nafasi sisi kupata point tatu pale kuweza kujiweka vizuri kwenye msimamo wa kundi letu. Lakini imetokea ndio nasema ni fair result, wamepata moja wao, tumepata moja sisi, imeisha. Kwenye makundi hesabu zinaendelea, bado michezo mitatu mingine ya kuchezwa.
Mitatu.
Tuna michezo miwili na tuna mchezo mmoja ugenini. Bahati nzuri kwetu michezo miwili itafuatana hapa. Mchezo wa mwisho kabisa utakuwa ugenini, ambao huo sasa tutajua kama tunakwenda kwa ajili ya kufuzu au tunakwenda kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Mchezo wa mwisho, lakini hii lazima hicho kitu kitokea kwenye makundi.
Kuna kufuzu na kukamilisha.
Kuna wakati utakwenda kwenye mchezo wa mwisho ukiwa unakwenda kwenye kufuzu au utakwenda kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Itatokea kwa timu yote ambayo kwenye group stage hapa. Ni kiasi cha kujua inamtokea nani, na timu yote ile huko ndiyo itakutokea tu hiyo hali.
Yaani timu yoyote haijalishi ipo kundi gani.
Either uende mechi ya mwisho kufuzu au uende kwa ajili ya kukamilisha ratiba.
Nadhani bila shaka ulikuwa unafuatilia wakati upo safarini. Kulikuwa kuna mchezo unachezwa kwenye hao makundi yoyote hayo.
Fuatilia nini? Mchezo upi? Mchezo mingi sana wewe.
Kwenye grupu B pia kwa kuna mchezo unachezwa.
Mchezo upi sasa, mbona unazunguka?
Simba dhidi ya Wydad.
Simba.
Sema hivyo shehe, yeye anazunguka tu. Mchezo gani? Mchezo wa draft au bao?
Umeufuatilia kwanza mchezo?
Hapana, singeza sababu mchezo umeanza, sisi tunatoka Ethiopia tunakuja huku. Kwa hiyo mchezo mimi sijauona.
Na matokeo yake unayo?
Matokeo nimeshuka hapa, nitakuwa mnafiki tu. Mchezo umeshuka hapa saa hii saa 9 usiku.
Siyajui tena.
Mnara umesoma, naingia mtandaoni nakuta mapambio mengi sana.
Panda za kutosha.
Kaangalia kaona mnyama amekufa moja, nikasema sawa. Kapata anachostahili kupata.
Dakika jioni.
Na umefurahi?
Hey.
Kwa nini maswali ya Yanga yameisha kabla tuzungumza na mengine?
Maana imekuja hiyo sawa. Ali tujalie kuna ugumu kiasi gani kucheza katika dimba la Baba Yala mmeupitia pale?
Ule uwanja unajua wao wa Ghana wanaofanyaga ndio uwanja wa kimkakati.
Okay.
Hata national team yao wanasema ikiwa wanataka kuqualify mashindano yoyote, wakiona mambo ni magumu wanakwenda pale. Kwa hiyo na sisi walitupeleka pale. Kimsingi kabisa Medeama sio uwanja wao wa nyumbani. Wao wanatoka kuna mji unaita Takwa, lakini wakaita pale kwa sababu uwanja wao kule umefungiwa. Sasa pale wakaamini kwa historia ule uwanja wana nafasi ya kutunyosha pale. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pale tulienda kupambana. Na ile pitch unajua huku tu ukizungumza na wachezaji hawa mmoja mmoja, labda ukipata nafasi hapa, watakwambia ile pitch katika changamoto ambayo iko nayo, ambao wana struggle watu wengi wakienda pale, nyasi zake ni ndefu sana. Kwa hiyo mpira ule kutembea una changamoto. Sasa mambo ya kitaalamu wewe ukiwa na TV hivi huwezi kuyaona. Lakini players ambao tulikuwa na mazoezi ya mwisho utaona ule urefu wa nyasi. Na ndio maana kimsingi ule uwanja wanaofanya kuwa uwanja wa kimkakati. Ukimpeleka timu yote ambayo imezoea kucheza pale itastruggle kwa sababu mpira unakuwa mgumu kutembea. Kwa hiyo wanaotumia kimkakati kabisa ule uwanja kwa ajili ya kupata profesa yule mshajua Kifaransa nimuite au bado?
Faransa.
Mshakijua nimuite?
Yule English bwana, lugha ya dunia.
English. Unalazimisha kaka.
Inabidi aongee English.
Sawa. Kwa hiyo ni uwanja wa kimkakati na walitupeleka pale kimsingi kabisa kwa ajili ya kwenda kupata matokeo mazuri. Lakini ndio hivyo, tumepambana, tumeondoka na alama moja, tumekuwa na alama mbili kwenye kundi letu. Na mwanzoni wakati tuko mzunguko sijui wa pili sijui wa ngapi, ilionekana kama kuwa na alama mbili mtu unakuwa kama
Kama ndo dhofu hali.
lakini sasa hivi tutakuwa tunazungumza kwa kuheshimiana.
Okay.
Hata tujaenda Ghana, haionekana alama mbili bonge la kosa.
Okay.
Lakini sasa hivi tutakuwa tunazungumza kwa kuheshimia. Yaani sasa hivi unajua kwa mganga kuna msiba, kwa mchawi kuna msiba.
Kwa mganga?
Kuna msiba, kwa mchawi kuna msiba.
Na kwa mchawi ndio kuna msiba zaidi.
Kwa hiyo kuchobakia pale sasa hivi ni watu kutazamana tu. Uko saa ngapi? Saa 7, uko saa 10. Sasa hivi tunaongea kwa kuheshimiana. Tukifika raundi ya mwisho sasa pale ndio tutaanza kukaguana. Bwana vipi? Wewe ulizika saa ngapi? Sasa hizi nimeangalia leo toka mtandao, toka nimeshuka nasoma hapa. Tunaheshimiana sasa hivi.
Okay.
Tunaheshimiana. Yaani masuala sijui bwana mnashika mkia,
Kwamba heshima imerudi.
Yaani tunazungumza kwa kuheshimiana. Bwana mnashika mkia, sasa wakiangalia naona. Kwa hiyo kuna hali fulani hivi imekuja nzuri kweli yani. Ya kila mtu afocus na mambo yake.
Okay.
Ndio ilokuja sasa hivi sasa.
Kila mmoja angalie 19 na 20 hiyo.
Kila mtu afocus na jambo lake. Katikati kidogo kama ilikuwa kuna kufuatiliana hapo. Lakini sasa hivi hapa kila mtu afocus na mambo yake.
Sawa sawa. Ali, baada ya hapa maana yake kuna mchezo mwingine mnakuja kucheza hapa dhidi ya Medeama, lakini pia ule mchezo baada ya kutamatika kuna goli mlipata, Clement Kibabage alifunga ikawa ni offside. Nimeona pia umeandika ukasema kama wamemnyima goli la mchezaji mdogo zaidi kwenye makundi.
Of course ilikuwa ni goli halali kabisa kwa marejeo ya picha, kama utavyotaka kurudia, Nickson Kibabage hakuwa kwenye eneo la kuotea. Very clear kabisa, hakuwa kwenye eneo la kuotea.
Na hata sisi tumeirudia. Ni goli halali
Umerudia?
Wananchi pia wamerudia.
kabisa, tumerudia.
Hakuwa kwenye eneo la kuotea. Kwa hiyo mwisho wa siku anabakia kuwa maamuzi ya muamuzi. Yeye aliona ameotea, lakini kwa marudio ya picha hakuwa ameotea. Ndio maana nikasema yule kijana alikuwa anakaribia kuweka rekodi ya kuwa kijana mdogo kabisa kufunga goli kwenye hatua makundi.
Okay.
Kwa hiyo refari amemnyima na yule mwamuzi amemnyima hiyo rekodi Kibabage, lakini yuko so positive, anajua ameshindwa kufanya hivyo kuandika rekodi hiyo Ghana, anaweza kuja kuiandika Dar es Salaam. Ni jambo la muda tu. Na hapa tumerudi, tunajua sisi hatujauchukua mchezo wa Medeama peke yake. Tumeichukua kalenda yetu yote ya Disemba. Kama kuna mwezi wa piga ni kupige ni huu mwezi wa 12.
Yes.
Fixture yake ni ngumu na ina mechi zinazofatana fatana. Kwa sisi kama Yanga hatuja focus na mchezo mmoja tu. Tumechukua michezo yote ya mwezi, kuanzia mchezo wa Azam Sports Federation, mchezo ya ligi, mchezo wa Champions League na michezo mingine ya ligi mpaka tunaimaliza Disemba. Hatutaki kuteleza hapa. Kwa hiyo tumepiga hesabu zetu vizuri hapa, tunataka tuhakikishe kila mchezo tunaokwenda tunakwenda kupata matokeo mazuri. Ukifocus na mchezo mmoja, maana yake unapunguza nguvu kwenye michezo mingine. Na hapa michezo ya ligi pia nayo ni muhimu. Usije ukaingia unacheza na Mtibwa ukaona kama hamna.
Tarehe 16.
Mchezo pe yote hii ni muhimu. Yote ni muhimu. Tofauti ni mashindano tunakwenda kucheza. Kwa hiyo tunawaka kufanya, tumechukua hesabu zetu zote mpaka mechi ya Mashujaa nao tumeipigia hesabu yake.
Okay.
Tunataka tuhakikishe tunakuwa na mwendelezo mzuri Disemba yote, tupate matokeo mazuri inshallah.
Kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC, lakini pia kama huo mchezo mwingine wa marejeano dhidi ya Medeama mmesharejea. Sasa hivi ratiba zimekaaje ama bado mambo hamjaweka wazi?
Tunasubiri kupata statement official tunacheza lini mechi ya Azam Sports Federation ambayo ilikuwa ichezwe kati ya tarehe 12 na 13. Kwa hiyo tukishajua kama ni 13, ina maana tutakuwa na mechi ya tarehe 13, tutakuwa na mechi nyingine tarehe 16, mechi nyingine tarehe 20. Zitakuwa zinafuatana. Kwa hiyo tutasubiri kwanza hii alama yake kujiandaa na Mtibwa wakati tuna mechi nyingine ya FA hapa.
Yes.
Tukishapata hiyo official statement ya tarehe ya mechi yetu ya FA, tutakwenda kukipiga nao inshallah.
Sawa sawa.
Ajali.
Kuna ajali.
Ajali. Bana, twende tupumzike sasa saa 9.
Vipi lakini lakini kidogo tujalie profesa yupo vizuri, maana amekuwa kama mkombozi hivi sasa. Kila mambo yakikaa vibaya anakuja na level. Profesa Zozo Pacome.
Profesa Zozo Pacome.
Pacome.
Cheko kwanza. Huyo ana mazungumzo.
Nimelipronounce vizuri eh? Nimelipronounce vizuri.
Sana sana. Kwani kuna haja mimi kumuelezea?
Hamna, hamna kabisa.
Kila mtu anamfahamu.
Wananchi wamekataa.
Hamna.
Usimzungumzie.
Hamna.
Kuna wachawi watamloga.
Kuna haja kumuelezea.
Kuna wachawi wanaweza kumloga.
Kuna vitu vya kuzungumzia semaji, lakini sio vitu vile, vitu
Kwa hiyo usimzungumzie.
Sio.
vile vinajieleza wenyewe uwanjani.
Mzungumzie. Si mtu anayefahamika, nani asiyemjua?
Pacome hana haja ya kuzungumziwa. Nadhani nyinyi wenyewe mnajua.
Ai, hiyo wamekataa kiuandamizi.
Musa na swali lingine.
Ni kama tebo ya pili sasa.
Oya Ali,
Hii pai. Bwana usiku mwema.
Yaani Ali, wewe unataka uambie tu kwamba Pacome hana haja ya kuzungumziwa.
Musa na swali lingine tofauti na hilo.
Lakini kuna upande wa pili kuna nywele
Wenyewe wanaelewa.
Sawa sawa.
zinaendelea.